Ya, asante sana. Habarini za wakati huu ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana na tunawashukuru kwa muda wenu wa kukubali kuja kutusikiliza. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Gerard Jackson. Najua wengi wenu kwa waandishi mnanifahamu, lakini mbele yenu tumekuja hapa, tuko na timu nzima ya The Big Time Show, na kwa miaka ya tuseme kama miezi miwili mitatu hapo nyuma, tulikuja tena kwenu, tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa Cheka Show TZ. Najua mlikuwa mnakifahamu, lakini kwa sasa hivi hatutakuwa tena tunafanya Cheka Show TZ, tutakuwa tunafanya kitu kinaitwa The Big Time Show, ambao The Big Time Show ni kubwa zaidi ya Cheka Show TZ ambayo tulikuwa tunaifanya, na kwa sasa hivi tutakuwa ni Cheka Show, I mean, kwa sasa hivi event inayofuata itakuwa inaitwa The Big Time Show, lakini edition yake itakuwa inaitwa Cheka Show Edition. Na lengo la kufanya hivi ni kama kawaida kuleta burudani kwa wana Arusha, lakini zaidi kukomaa na kuinua vipaji na talent ambazo ziko Arusha, na ndio maana kwenye show zetu zote ambazo tunakuwa tunazifanya zinakuwa zina live music, lakini pia zinakuwa zina watu mbalimbali wanakuja kuonyesha talent zao. Lakini zaidi na zaidi kwenye The Big Time Show sasa hivi tunakuja kivingine kwa sababu tumeongeza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kwenye The Big Time Show sasa hivi tutakuwa tuna comedy kama kawaida, lakini tutakuwa tuna live music, lakini pia tumeongeza kitu kinaitwa stage play na tumeongeza kitu kinaitwa talk show. Kwa hiyo kwenye talk show sitaiongelea sana, niko na wenzangu hapa, nadhani pia na wenyewe watazungumza kwa kuelezea zaidi vitu ambavyo tunavifanya. Basi mimi niishie hapa, naomba nimkaribishe mwenzangu pia na yeye azungumze kuhusu The Big Time Show. Karibu sana.
Okay. Mimi nitaendelea alipoishia mwenzangu. Kwa majina mimi naitwa Dinu Narumba na ni mwanahabari na niko kwenye timu pia ya The Big Time Show, na amezungumza kidogo kuhusiana na The Big Time Show, na mimi nitazungumzia kwenye pati ya kipengele ambacho ni muhimu sana, na hichi kipengele kinakuwa ni kama kipya, lakini kitakuwa kina mtazamo tofauti na kuleta maana nyingine nzuri sana. Kwenye show tutaweka kipengele ambacho tutakuwa tunawahusisha wafanyabiashara, lakini pia tunawahusisha wale watu ambao tayari wameshapiga hatua. Tunaamini kwenye show yetu wale watazamaji kuna vitu vingi sana ambavyo watatamani kujifunza au watapata kitu kutoka kwa wale wafanyabiashara, viongozi mbalimbali, kutokana na yale mambo ambao watakuwa wanayaongea. So tutaweka segment ambayo itahusisha wafanyabiashara au nasema watu ambao wameweza kupiga hatua kimaisha ili kuweza kuwa inspire au kuwa motivate watu ambao wanaweza kututazama. So hicho kitakuwa ni kitu kipya, lakini pia ni kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi kwa watazamaji wa The Big Time Show.
Big Time Show nategemea lini mtaanza utaratibu wa kuanza hiyo show na lini ambapo mtaanza kufanya hivi, na kwa nini wafanyabiashara, kwa nini wanasiasa kwa sasa?
Tutaanza mwezi huu, tutaitangaza rasmi, lakini pia kwa nini wafanyabiashara au kwa nini watu mbalimbali, tunaangalia wale watu ambao wametangulia kwenye mafanikio au wamepiga hatua, ambao wanaweza wakasema kitu fulani sehemu walipotoka mpaka walipofika, na inaweza ikamfundisha mtu au inaweza ikammotivate mtu kupiga hatua au kuendelea kufanya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo tunalenga wale watu ambao wanaweza kuwa inspire, sio wafanyabiashara tu yoyote, lakini yule ambaye anaweza kuwa na kitu cha kuwa inspire watu wengine katika kupambana.
Unategemea kipi ambacho unaweza ukasema kitakuwa tofauti na Cheka Show ambayo episode yake imekwisha, sasa mmeleta episode mpya? Nini hasa ambayo mlaji sasa safari hii ataona tofauti ambacho kitakuwa best kuliko hapo nyuma?
Kikubwa ambacho kitakuwa tofauti, hatutakusema kwamba tutaweza kuyaacha yote yale ambayo yaliyopita, lakini tutayaboresha zaidi. Ikiwa kwenye upande wa burudani, watu kucheka mtacheka zaidi, lakini kuna vipaji vipi ambavyo tunavitegemea kuviweka hewani na mtaviona, na tutawakaribisha watu wapya kwenye industry ya comedy. Lakini pia ni kama hivyo ambavyo nimetoka kuzungumza kuhusiana na watu ambao watakuja kuzungumza kwenye show na wataweza kuwa inspire wengine, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Tumevilenga pia katika jamii, kwa sababu sasa hivi The Big Time Show tunaingia kwenye jamii zaidi. Sio tu tunaishia kwenye kutoa burudani, lakini tunaingia huko ambapo jamii inatuangalia. Kuna watu wengine hatuwezi kuwafikia au hawawezi kutufikia sisi, lakini sasa sisi tunaenda kuwashika mkono na kwenda kuwaweka karibu. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye jamii sasa hivi.
Utakuwa na surprise yoyote kuhusiana na hiyo big show baada ya hapo, kabla hamjazindua?
Sasa hiyo mimi nitakuja kuizungumzia.
Okay.
Wewe umetaka nimtoe damu kidogo. Endelee.
Yeah, asante sana. Basi kwa sasa hivi kwenye Big Time Show tutakuwa tunafanya issue mbalimbali. Kwanza kabisa tutakuwa tuna Big Time Show yenyewe ambayo kwa Arusha tunatarajia kuifanya tarehe 28 mwezi huu wa tatu hapa hapa Arusha Mall kuanzia saa 1 kamili za jioni mpaka saa 6 kamili za usiku. Lakini pia tutakuwa tuna kitu kinaitwa The Big Time Raw Comedy Club, ambao kwenye The Big Time Raw Comedy Club ni tunatamani kunecha zaidi vipaji vya vijana ambao wako Arusha, ambao wako kwenye industry ya comedy, na ndio maana tumeamua tarehe 22 mwezi huu hapa wa tatu tutafanya Arusha Comedy Search ambayo tutaifanyia hapa hapa Arusha Mall kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo pia tunatoa rai kwa washikaji na wana ambao wako Arusha wanajua kabisa wana talent za kuigiza, lakini pamoja na kufanya comedy, kuigiza kwenye upande wa stage play, lakini pia na kufanya stand up comedy. Siku ya tarehe 22 tunawakaribisha sana hapa Arusha Mall kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye Arusha Comedy Search. Lakini pia mbali na hivyo tutakuwa tunafanya event mbalimbali za kijamii kama alivyosema Dina hapa. Tutakuwa tunafanya event za kusupport vituo mbalimbali vya watoto yatima, watu wenye shida mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo tumeamua tujikite sana sana kwenye jamii sisi kama The Big Time Show. Kwa hiyo hizo ni vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavifanya, lakini zaidi kwenye event ya tarehe 28 tutakuwa pia tuna special guest kutoka Dar es Salaam, na this time tumemleta mwamba kabisa anaitwa Kipotoshi ambaye ni moja kati ya watu walikuwa wako kwenye kinyang'anyiro cha Comedy Awards, kwenye Comedy Awards iliyopita pale Dar es Salaam. Kwa hiyo Kipotoshi atakuwepo kama guest artist. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wa Arusha waje kushiriki, lakini pia waendelee kusupport vijana wote wenye vipaji katika mji wa Arusha na waje kujionea na kufurahi vile namna Arusha inavyozidi kukua, lakini pia sanaa ya comedy inavyoinuka hapa kwenye mji wa Arusha. Yes.
Comedy ya Arusha sasa imeanza kubadilika na watu walikuwa ni utamaduni ambao mmeulazimisha mpaka watu wameanza kuzoea. Je, mnatarajia kuwaletea wale watu wa Arusha ambao wao wamezoea kuwaona, ambao wanaamini ndio utamaduni wao katika show this time?
Okay, lengo letu kubwa sisi kama The Big Time Show ni kuhakikisha kwamba watu wa Arusha wanawazoea watu wao. Tunatamani kwenye miezi inayokuja huko mbeleni tusilete mtu hata mmoja kutoka nje ya Arusha. Comedian wote tuwatumie wa hapa nyumbani. Tunachofanya kuwaleta wengine mmoja mmoja kutoka mikoani, kutoka Nairobi, ni kwamba tunatamani hao wanaokuja ni kuendelea ku create awareness, lakini sio kwamba ndo tuwe tunawatumia mazima. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba Arusha inainuliwa na talent za Arusha.
Vipi kuhusu vinywaji na nini vitakuwepo ama ni mambo ya kucheka tu alafu kula nyumbani?
Yes, kwa masuala ya vinywaji na nini vitakuwepo kama kawaida, lakini pia kutakuwepo na msosi, na msosi watakuwa wana provide hawa watu wanajiita Kosis kama mnawafahamu, wako nyuma ya Metropole pale. Kwa hiyo wenyewe ndo watasaidia kwenye upande mzima kuhakikisha mikono inaenda kinywani kwa masuala ya msosi, lakini pia kwenye vinywaji kutakuwa kuna vinywaji vya aina vyote. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha kabisa, hizo vitu zote zitakuwepo.
Harakati za kupata pisi.
Harakati za Dr. Pimbi. E bwana, hilo sitalizungumzia sana. Basi kwa wakati huu naomba nimkaribishe pia Vanessa, atakuja kuzungumza kuelezea kuhusu upatikanaji wa ticket, lakini pia tuna Ali Mafi ni moja kati ya comedian wanaofanya fresh kinoma pia hapa nyumbani Arusha, na yeye atakuja kuzungumza kwa niaba ya comedian wote ambao tuko nao. Lakini pia hapa tuko na Chuga ambaye ni chata ya Arusha kabisa, na yeye ni moja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri sana hapa Arusha na Kaskazini. Pia nadhani na wenyewe watapata muda wa kuzungumza na kuwakaribisha wana wa Arusha kwenye The Big Time Show, ikiwa ni Cheka Show edition. Karibu Vanessa.
Asante sana.
Mimi naitwa Vanessa na ninapenda kuwakaribisha sana kwenye sehemu yetu mpya ya The Big Time Show. Mimi nina vitu vichache tu. Ninawaambia kwamba ticket zitakuwa za aina tatu. Regular itakuwa ni shilingi 20,000 tu. Alafu tutakuwa na VIP, wale very important people, tutakuwa na wao katika show ambayo itakuwa shilingi 40,000 pekee. Alafu tutakuwa na wale wa makochi meupe wa VVIP ambayo itakuwa ni shilingi 100,000. Safari hii tunakuja vingine, The Big Time Show. Wale wa VVIP watapata mambo mengi kuliko walivyokuwa wanapata mwanzoni. Kwa hiyo yale maswali yenu wote ya shilingi 100,000, unatoa shilingi 100,000, mimi nakaa kwenye kochi jeupe, unapata nini? Tutapata vitu vingi sana safari hii. Yes.
Upatikanaji wa tiketi utakuwa wapi na wapi? Na je, sisi ambao wale VVIP ambao hatuhitaji kusumbuka kuja kukaa kwanza kutafuta mahali pa kupata hiyo tiketi.
Yeah.
Je, tutakuwa na tiketi za online ama VIP unaweza ukanifuata ukanipatia tiketi?
Free delivery.
Aha, sawa. So, kwanza kwa wale VVIP watakao kuwa wanahitaji tickets, tutawapatia kwa free delivery, tutawapelekea. Wanaweza kutupigia tu simu kwenye namba 0768266703. Kwa wale wa VVIP tutawapelekea bure kabisa walipo. Na sehemu ambazo tickets zitapatikana itakuwa ni Lolonyo Bakery, Moshono, kutakuwa na African Buy iko pale Clock Tower, Litomo Clock Tower, Inda Car Service iko Sakina, Kitotech Arusha Mall na Neo Cosmetics, na bila kusahau Sadakalawe Enterprises ambayo ipo opposite NBC Bank parking pale, ambao ni duka namba 12. Tiketi zetu zote zitakuwa hapo, na usisahau kupiga simu ili tuweze kukufikishia VVIP zako safi.
Bwana msanii.
Huyu ndio umekosa maswali ya kumtwanga, si ndio? Kwa kumuonea Dina, si ndio?
Kumbe si mtu wa fedha. Wa fedha.
Maiki ni nyingi hapa.
Labda tupe jambo kidogo la kutufanya tuamini kwamba hiyo siku tutakumisi.
Kwa mnataka nichekeshe yani, si ndio?
Ya, hatujataka uchekeshe, waambie
Yes, mambo vipi jamani Arusha? Majina yangu naitwa Ali Mafi. Jamani, naona mko attentive, sio kwamba eti naenda kuongea ni cha maana sana. Mimi hapa ni mchekeshaji tu. Mengi yameshasemwa na brother Gerard, Vanessa na sister hapa. Mimi nachoomba tu jamani, mje mcheke, mje mfurahi, maana hii ni new episode au ni new method kwamba tunaleta the big time show. Mnakaribishwa sana. Unajua sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu eh. Unaweza ukakutana na mtu yani ana stress, amependeza, anaongea mwenyewe. Kumbe unakuta ni stress. Unakuta mtu, mimi kuna siku niko mjini hapo nashangaa mtu anaongea mwenyewe. Neno la mwisho mkopo. Ndo hivyo yani ni stress. Kwa hiyo mnakaribishwa na show yetu kama kawaida tunafanyia hapa hapa Arusha Mall kama kawaida, yes. Na good enough tuna comedian pia kutoka Dar es Salaam atakuwepo bwana Kipo Toshi. Yes, nitakuwepo mimi bwana Ali Mafi, Sam Comedian, atakuwepo Katango, atakuwepo Stima, atakuwepo Honesty na wengine wengi. Kwa hiyo mnakaribishwa.
Mbona Chuga hujamtaja? Mbona Chuga hujamtaja?
Sasa si ndo na wengine wengi. Basi na Chuga atakuwepo. Samani sana ndugu yangu. Unajua sometime ndio hivyo inaponyoka. Yes, kwa Arusha mnakaribishwa sana, mje mfurahi, msapoti vya ndani jamani. Sina mengi sana brother.
Asante.
Maana mic naona ni nyingi sana hapa. Asante sana.
Hamna.
Asanteni. Mimi naitwa Chuga au Chalia Ara, ila mimi sitaongea ujinga kama aliongea Alimafi mkacheka, ila kikubwa ambacho mi naweza nikawaahidi watu na Watanzania, watu wa Arusha, watu yani popote pale ambapo atakuwa mtu ambaye atakuja kujiunga na sisi kwenye The Big Time Show kutoka Cheka Show Edition mpaka hii hapa ambayo tunaenda kuikamilisha, nayo itaitwa Cheka Show Edition. Tunachoenda kuahidi kikubwa ni utofauti. Tutaonyesha utofauti kati ya show zilizopita na show hizi ambazo zinakuja mbele. So utajutia kutoa hela yako, utajutia sijui kutoka Morombo mpaka huku, utajutia chochote kile. Tunachoomba ni ushirikiano na mtuonyeshe ule upendo ambao mlikuwa mkituonyesha tena zaidi na zaidi.
Nimesema sitaongea ujinga na kweli siongei ujinga. Asanteni.